به حلو الفصول، ولقد تبدى حب قلبي للبشر، حب الشريعة ليس يعروه الذبول، قد طاب حب يجتنى.
Na mtazamaji wa Africa TV, karibu tena na sasa tumeingia katika kipengele chetu cha mwisho cha meza ya sheria kama tulivyokueleza awali, na tayari tuko naye Sheikh wetu Sheikh Haruna Matambo.
Sawa sawa. Naam.
Kubwa tunalozungumza hapa ni wajibu wa mzazi kwa mtoto kwenye masuala mazima ya elimu ya dini. Wajibu wa mzazi kwenye elimu ya dini ya mtoto wake. Sheikh Haruna Matambo, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku, mwaka kama mwenyewe ulivyotangulia kusema.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mwaka hujafika.
Naam, Sheikh Haruna, msingi wa kuliweka hili katika meza yetu ya sheria leo ili tuweze kuliangazia kisheria swala hili ni kutokana na msimu wenyewe ambao tunao.
Naam.
Tunafahamu shule zilikuwa zimefungwa
Zimefunguliwa.
Naam.
na Allah akijalia Jumatatu ya kesho ndio nyingi katika shule zinaanza kufunguliwa.
Naam.
Tumeweza kuona jitihada, harakati za wazazi kwenye kupambana swala zima la kulipa ada, kutafuta vifaa mbalimbali vya kuhakikisha tu watoto wanarejea shuleni na kurejea kwenye masomo yao.
Mm. Mm.
Tukapata picha na kujaribu kuweka uwiano katika akili ya kibinadamu tu na mtazamo wa kawaida, kwa sababu jamii hii na sisi ni sehemu ya jamii, kuwa jitihada hizi ambazo zinafanyika sasa hivi katika upande wa elimu ya mazingira, kwa nini hazilingani na katika upande wa elimu ya dini?
Naam.
Yani yanayofanyika, tathmini tu hata wazazi wenyewe wanaotufuatilia hili nadhani linaweza kawa wajipigie mifano wao wenyewe kwamba kama amesha saizi kuongeza, ameshaenda kuongeza madaftari ambayo mtoto wake anatakiwa awe nayo, ameshahakikisha ada imelipwa, ameshahakikisha sijui kitu gani na kitu gani kiko sawa, uniform ziko sawa, socks hazijachakaa, tuongeze nyingine.
Mm.
Je, lini ni mwisho kuyafanya haya katika upande wa elimu ya dini, ambapo ukiangalia mwamko umekuwa mdogo, jitihada kama hizi ni ndogo. Sio tu hizo jitihada za kutumia mali na kufanya, jitihada tu za kujitoa kufuatilia, kwa sababu watu wanafuatilia. Kwa hiyo hizo jitihada tu za kujitoa yani kwenye kufuatilia na zenyewe hazipo.
Hazipo.
Kwa hiyo jana tulizungumza hili jambo katika mtazamo tu wa kujadili na kuona maoni ya watu, lakini tukaona kuna haja ya kulizungumza kisheria. Tuzungumze sasa kwenye meza ya sheria wajibu wa mzazi kwenye elimu ya dini ya mtoto wake, wajibu wa kisheria wa mzazi kwenye elimu ya dini ya mtoto wake, kwa sababu pengine wazazi wanaona hili si wajibu wao, hawatoulizwa juu ya hili.
Naam. Mm.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kulitazama. Kwanza tuangalie wajibu wa kisheria kwa mzazi kwenye elimu ya mtoto wake umekaaje?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah. Naam, nichukue fursa hii kama ambavyo umeeleza biiktisar kuhusiana na swala hili, nini wajibu wa kisheria kwa mzazi kwa mtoto wake katika suala zima la elimu ya dini. Kwa hakika mzazi ana wajibu mkubwa. Tunasema ni jambo la wajibu, ni jambo la fardhi, yani jambo la lazima kwa mzazi kumsimamia mtoto wake katika suala zima la elimu ya kisheria. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ni amana. Mzazi anapopewa mtoto afahamu kwamba amepewa amana.
Ama
Naam.
Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'i, nyote ninyi ni wachunga, na kila mtu au kila mchunga ataulizwa juu ya kile ambacho amekichunga, amekichunga namna gani.
Alayhi wasallam, kile anachokichunga.
Sasa hii ni kwa sababu hatujawekea uzito kwamba mzazi ana wajibu juu ya mtoto wake kuhakikisha kwamba anapata elimu ya dini.
Ni kwa sababu wazazi wengi hawafahamu kwamba jambo hili ni wajibu. Wanachofahamu kwamba ni wajibu mtoto akishatimiza miaka 7 basi ampeleke shule akaanze elimu ya msingi. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo limeamrishwa na serikali. Mtoto akifikisha miaka 7 ni haki yake mtoto kupata elimu hii ya mazingira. Lakini je, huyu mzazi haoni kwamba Allah tabaraka wa taala amempa hii amana na ana wajibu vile vile wa kujua kwamba mtoto huyu anatakiwa pia dini yake aifahamu? Hivi mzazi huyu afahamu? Sasa kama hafahamu, basi kwa kupitia meza ya sheria ni kwamba mzazi ana wajibu mkubwa kwa mtoto wake kuhakikisha kwamba ilmu sharia mtoto huyu anaifahamu, kwa sababu bila kujua elimu ya sheria hatojua mtoto huyu lengo la kuumbwa kwake, hatojua.
Meza ya sheria.
Allah asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa ikiwa mtoto hatafahamu elimu ya sheria, hawezi kujua malengo ya kuumbwa kwake. Atajua tu elimu ya mazingira. Elimu ya mazingira itamfanya apate nyenzo tu ya kupata maisha yake, sawa. Lakini je, itamfanya kujua hili ni haki, hili ni batili, hii ni halali, hii ni haramu? Hawezi kujua, isipokuwa mpaka mtoto huyu ajue elimu ya kisheria, elimu ya dini.
Kumekuwa na kama sitofahamu au sijui niseme ni nini, lakini kumekuwa na kama shida kubwa ambayo ninaiona pia katika swala hilo la wazazi kutekeleza wajibu wa kielimu ya dini kwa watoto.
Naam. Naam.
Level kisheria huu wajibu wa mzazi ni kwa mfano mathalan, kwa mfano serikali na katika upande wa elimu ya mazingira, mtoto akifika miaka 7 lazima umpeleke la kwanza, atasoma la kwanza mpaka la 7, sawa.
Naam. Naam. Naam.
Labda akisoma la kwanza mpaka la 7, asipofaulu huwajibiki kumpeleka tena shule.
Mm. Mm. Mm.
Yani haiwi sheria sasa ikulazimisha, sababu labda mtoto akufaulu darasa la 7 kupangwa sehemu yote na wewe huna uwezo, umeshanifahamu.
Mm. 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 Naam. Mm.
Akifaulu utawajibika mpaka form 4, asipofaulu tena hivyo hivyo.
Mm.
Kwenye elimu ya dini anawajibika mzazi kuhakikisha mtoto wake amesoma mpaka eneo gani, mpaka level gani.
Naam.
Yani kwa sababu kuna ile dhana mzazi mwingine anasema huyu ameshamaliza juzu amma bwana anaweza, au huyu ameshajua swala, amejua swala, amejua tohara, inamtosha kufanya hizi ibada zilizoamrishwa tu hizi ibada.
Mm. Mm. Mm.
Level gani mzazi anawajibika kumpeleka mtoto wake, yani kumtoa kumpeleka mtoto wake katika elimu ya dini, level ipi?
Mm. Naam. Walillahi alhamdu. Tunapozungumzia elimu ya kisheria, lazima huyu mtoto awe elimu yake, levo yake, aweze kujua ile misingi ya dini.
Ndio.
Misingi ya dini. Na tunapozungumza misingi ya dini, kwa mfano katika masala ya tauhid, ajue tauhid, na kinyume cha tauhidi ni shirki.
Naam.
Ajue misingi ya dini, ajue fiqhi yake, ajue miamala yake.
Naam.
Je, mimi nina wajibu gani kwa jirani? Nina wajibu gani ninapofanya miamala ya kibiashara?
Ndio.
Ajue wajibu wake. Tunapozungumza dini, basi tunazungumza kwa level hiyo, kwamba walau ile misingi ya dini aweze kuifahamu, kwamba mimi katika sitakiwi kufanya shirki. Shirki ni nini aifahamu. Tauhidi ni nini aifahamu. Swala yake aifahamu. Kama anafanya biashara, basi biashara hiyo ndio tunaita ilmu hali. Basi anataka kuoa, basi ndoa yake, ile misingi ya ndoa, zile haki za pande mbili zile afahamu. Leo vijana wengi wanaingia katika ndoa, ndoa zinakuwa na matatizo, wanaingia hawana ile misingi ya dini, kufahamu ndoa zao na mambo mengine mengi kadha wa kadha.
Naam.
Kwa hivyo Tunaposema walau mtoto akimaliza levo ambayo itamwezesha kufahamu misingi ya dini, hatusemi kwamba awe profesa awe doktora, la, aweze kufahamu ile misingi ya dini ya kumwezesha kujua hili ni haramu, hili ni halali, hii ni haki, hii ni batili.
Ndio.
Akiweza kufikia levo hiyo, basi atakuwa amefanya wajibu wake mzazi. Sasa akija kupotoka, hiyo ni jambo lingine, lakini yeye amefanya wajibu wake.
Naam. Labda Shekhe, mimi nilitaka ni kuuliza kitu hapa kwamba kwa nini wazazi wengi ukianza kuangalia kwa kipindi cha zamani au hata sasa, kuna baadhi ya wazazi ambao unakuta wana uchungu kwamba huyu mtoto wake leo hajaenda shule, na kama hajaenda atampa adhabu yoyote au hata kumnyima labda chakula au kufanya nini, umeona.
Naam. Mm. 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 Mm.
Lakini pia kama anaenda anafanya vizuri, kumpa ahadi nzuri kwamba labda nitakununulia gari au nitakunini zile.
Naam. Motisha. Mm.
Tatizo ni nini kwa hawa wazazi? Ukirudi katika upande wa elimu ya dini, unakuta huo motisha unakuwa si ajabu hata ambao ni mashehe pia, umeona watoto wao unakuta hiki kitu kwao wanakuwa wamekiweka chini kabisa.
Naam. Mm. Naam.
Shida ni nini?
Naam. Shida kubwa ni ile thamani ya dini haipo, ile haiba ya dini, mahaba ya dini hayapo katika maisha yetu, na wanaona kwamba dunia, mtu akitengeneza dunia yake ndo amefaulu.
Ndio.
Sasa akhera hii iko mbali sana. Kwa hivyo kwa kutokuwa na imani, tunasema ni mapungufu ya imani ndiyo inayopelekea mtu kubezi sana kwenye elimu ya mazingira na kusahau na kujisahau na kutokutilia umuhimu elimu ya dini.
Ndio. Ya dini.
Kwa sababu anajua akishasoma mtoto, wakati nakupa mfano hai ambao mimi mwenyewe umenikuta
Ndio. Ndio.
Ndio.
wakati nikifanya pilika pilika za kwenda kusoma Sudani. Sasa kuna baadhi ya dokumenti inabidi zijazwe na ni watu wa afya.
Mm.
Yule aliyechukua dokumenti ile ananiambia, unakwenda kusoma nini? Anambia naenda kusoma sharia.
Mm.
Ndio.
Ehe, baada ya hapo utakuwa nani? Yaani mtu anaangalia baada ya kusoma masomo ya dini
Utakuwa nani?
Nani?
utakuwa nani?
Ndio.
Ukisoma upande huu unaweza ukawa meneja katika kampuni fulani, unaweza ukawa mbunge, unaweza ukawa waziri, unaweza ukawa rais, unaweza ukawa.
Ndio.
Sasa upande huu ukisoma unataka kuwa nani? Jibu nililomwambia nikamwambia, maadamu watu wana dini, tulikuwa na jamaa yangu kasema, maadamu watu wana dini, watu si wanataka kuoana kwa mujibu wa sharia ya dini, tasimamia hilo.
Naam.
Si watu wanakufa watazikwa kwa mujibu wa sharia za dini, ndo tutasimamia hilo. Sasa mwenzangu akamwambia kuna sasa hivi katika haya mambo ya miamala hii ya kibenki pia kuna Islamic Windows, Yani kuna mfumo
Mm.
Wa
Wa benki za Kiislamu.
wa kifedha wa Kiislamu, yani mfumo wa Kiislamu.
Kiislamu. Naam.
Kwa hivyo tunakwenda kusoma hilo ili tuweze kusimamia mifumo ya kifedha kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu. Akasema hapo sawa, yani upande huu ndio. Kwa hivyo angalia, na hili limetuvaa Waislamu, tumesahau kabisa kabisa wajibu wetu wa kuwasimamia watoto kufahamu misingi ya dini, na hili ndio imepelekea leo hii mpaka maadili hayapo kwa watoto wetu, kwa sababu tumejisahau na hatujui ule wajibu wetu. Baadhi ya wazazi ndio tumefikia huko. Leo mtoto anapoandaliwa
Naam.
Mm.
kwenda shule katika elimu ya mazingira tofauti na anavyoandaliwa kwenda madrasa, kwenda kusoma Qur'an.
Naam.
Kabisa kabisa kabisa, tofauti sana
Tofauti kubwa hapo.
Mtoto ataandaliwa asubuhi, ataamshwa, ataogeshwa, sikwambii wa darasa la pili, la tatu, la wanasari, ataandaliwa vizuri na atapelekwa na atafuatwa.
kabisa.
Mtoto wa madrasa Mama atamtupia kanga, pengine imechanika chanika tu, ambia aende madrasa. Mfuko atakaowekea kitabu cha Allah, ima iwe ni juzuu iwe mashaf, atawekewa kwenye mfuko ulioraruka au atakuwa ameshika tu hivi basi. Mambo ndio kama hivyo. Hii ni kuidharau dini.
Sheikh Haruna, nikutake radhi hapo hapo, tutaendelea hapo kutoka kwenye kuidharau dini.
Naam. Naam.
Mtazamaji wa Africa TV, ni meza ya sheria, tunazungumza leo wajibu wa mzazi kwenye elimu ya dini kwa mtoto wake, na tutoe fursa hapa ya kuweza kushiriki kama una swali lolote kutokana na mazungumzo ambayo tumefanya na Sheikh Haruna Matambo katika alichokielezea, au wewe mwenyewe tu una swali katika eneo hilo, basi tukupe fursa ya kuweza kushiriki nasi. Nambari za simu utaziona kwenye runinga yako tayari zinaonekana, tupigie kwa namba hizo. Kama una lolote la kuuliza, basi tuweze kukupa fursa ya kuweza kufanya hivyo. Sheikh Haruna Matambo, muda wetu unakimbia sana sana sana.
Naam, naam, naam.
Nakumbushwa kuna musabaka hapa, kuna kipindi cha mashindano ya wanafunzi, kwa hiyo tutalazimika muda usiwe mrefu sana.
Naam. Naam.
Pengine eneo kubwa ambalo mimi naona shida, wazazi wanausahau wajibu. Labda pengine hawajui, wasipofanya hivyo nini kitatokea?
Naam. Naam. Naam, kama ilivyotangulia kusema hadithi ya Mtume sallallahu
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam kwamba kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya
alaihi wasallam. Naam.
Yeah.
kile alichokichunga.
Na kile anachokichunga.
Kwa hivyo wajiandae au tujiandae kujibu namna gani tumewachunga vijana wetu, watoto wetu, hasa katika kuwapeleka kupata ilmu ya kisheria. Tunasema tujitahidi.
Nikutake radhi, tunayo simu.
Naam.
Mtazamaji wa line ya simu, salamu alaikum. Oh, naona amepotea, lakini fursa unayo kwa dakika chache tulizobaki nazo.
Ametoka huyo, ametoka kidogo. Naam.
Kama utaweza kurejea tena, utapata fursa ya kuweza kuzungumza kile ambacho ulikusudia. Naam, ulikuwa unaendelea kuongea.
Naam. Tujiandae kujibu. Tunasema tujitahidi wazazi, tutimize wajibu wetu. Ikiwa sasa mtoto huko mbele yeye mwenyewe atapotoka, hiyo ni ishu nyingine, lakini wewe mzazi leo inashangaza mtoto au kijana wa Kiislamu.
Haya, mtazamaji wetu amerejea kwenye line ya simu. Salamu alaikum. Kwenye line ya simu, assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Oh, naona amepotea tena.
Naona mambo kidogo hajakaa sawa kidogo. Naam.
Kijana wa Kiislamu amesoma nursery school, primary school, secondary school, high school, university.
No.
Huyu ni Muislamu, wazazi wake wote ni Waislamu.
Kabisa. Kabisa.
Mwambie hebu chukua udhu tu, hajui.
Shida.
Hebu swali, hajui.
Shida.
Ni shida. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibnu adam, mwanadamu atakapokufa, inqata'a amaluhu, matendo yake yote yanakatika yanayompelekea kupata thawabu, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu au vitu vitatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Jambo la kwanza ilmu, ilmu ambayo yuntafau bihi, au sadakatun jaria. Jambo la kwanza sadaka yenye kuendelea. Jambo la pili ilmu ambayo watu wananufaika nayo. Jambo la tatu waladun salih yad'u la. Sasa huyu mtoto mwema atapatikana vipi ikiwa sisi wazazi hatuwapeleki? Halafu tunalalamika watoto hawana maadili, watoto hawatupi haki zao, sisi hawatutendei wema, watoto kadha, watoto kadha. Lazima turudi nyuma tujiulize, je, sisi wajibu wetu tuliwatekelezea? Hili ndio jambo la msingi sana la kuliuliza. Je, sisi tulifanya wajibu wetu kwao? Shekhe, nilishuhudia kijana wa miaka kama 19 hivi, polisi, mama anasema huyu mtoto akafungwe jela, baba yake ameshafariki, ameacha tu nyumba. Polisi anamwambia yule mama kwamba huyu kijana bado mdogo, hebu kakae kazungumze naye. Asema hapana, huyu kijana analeta vijana pale, wanavuta bangi, wanakunywa ulevi na wananitishia maisha, wanasema hii nyumba ni ya kwake. Huyu kijana amekosa maadili.
Naam.
Sasa na mfano wa kama huo, Kwa hivyo lazima tujiulize sisi, wakati mwingine pia hatutekelezi wajibu wetu sawasawa kwa wazazi, kwa watoto na
Kama matokeo watoto hawawezi
kama tadinu tudanu.
tudani.
Kwa hivyo wakati mwingine pia kikubwa sana ni sisi wazazi lazima turudi kwenye position yetu ili watoto tuweze kuwapa haki yao ya msingi ya kufahamu dini. Dini ni elimu ya dini ni lazima, ni kwa sababu tu ya mfumo wetu wa mahala tulipo ndio tunaona kama huku ndio lazima na huku si lazima. Hapana, huku ni lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
anasema kwamba muru auladakum bisala, waamrisheni watoto wenu kuswali, idha balaghu sab'a, wanapofikisha miaka, wadhribuhum alaiha idha balaghu ashara, na wachapeni wanapofikia miaka 10.
7. Masha. Miaka 10.
Sasa hebu sisi wazazi wenyewe tujiulize, ni mzazi yupi aliyemchapa mtoto wake kwa sababu tu ya kuacha swala?
Sharuna
Atamchapa kwa sababu ya kuvunja kikombe, atamchapa kama alivyosema al-akh, hakwenda shule, hakufanya vizuri mitihani yake shuleni,
Naam.
atachapwa. Sharuna Matambo, muda wetu umekimbia, muda wetu umekimbia.
wa hakadha.
Tukushukuru sana kwanza kwa maelezo na ufafanuzi mzuri ambao umetoa kuhusiana na jambo hili. Labda mwisho huwa nasihi sasa wazazi ambao wanafuatilia saizi juu ya wajibu wao wa kuhakikisha watoto wanapata elimu ya dini na kutia jitihada zile zile wanazotia katika upande wa elimu ya mazingira.
Naam, mimi nasaha zangu, jambo hili au kalima hii ya ilmu, ilmu likiachiwa ilmu bila taqyid, yani bila kufangamanisha na kitu kingine, moja kwa moja linarudi kwenye elimu ya dini, elimu ya kisheria.
Ipi wapi?
Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, mwenye kukamatana na njia ambayo mtu huyu anatafuta ilmu. Ilmu iliyokusudiwa hapa ni ilmu ya dini, ilmu ya kisheria. Allah anamfanyia wepesi mtu huyu njia ya kwenda peponi. Je, ilmu hii ni ya tib? Elimu hii ya handas, yani uinjinia, udaktari?
Hapana.
La, la, elimu ya kisheria, elimu ya dini. Elimu ya dini ndio itamjulisha hili ni halali, hili ni haramu. Uislamu haukatazi mtu kusomea udaktari. Uislamu haukatazi mtu kusomea biashara. Uislamu haukatazi mtu kusomea uinjinia, haukatazi. Lakini je, umetoa juhudi gani katika kuhakikisha kwamba katika elimu ya dini umeipa kipaumbele ili wazazi walisimamie? Kama vile ambavyo wanatoa juhudi katika elimu ya mazingira, basi watoe juhudi mara mbili mara tatu zaidi, vijana waweze kujua dini yao, wasiwe wajinga.
Ndio. Katika elimu. Shukran sana Sheikh Haruna Matambo kwa kuweza kuwa nasi na kushiriki nasi meza ya sheria asubuhi njema ya leo.
Naam.
Mtazamaji, kushukuru sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza mpaka hapa tunapohitimisha. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa na mwenzangu Mosi Kilongozi.
Naam.
Shukrani za dhati kwa timu nzima iliyofanikisha matangazo haya kwenda hewani, Bwana Harusi Idris Mwaita, Bwana Harusi mtarajiwa Abdul Khawiyu Binego, naam, na wengine wengi, kwa niaba tu hawa wachache niliowataja, lakini shukrani za dhati kwa bidhaa bora ya Bakhresa, unga wa ngano na maziwa ya Asas.
Asante.
Musabaka, mashindano ya wanafunzi, hicho kipindi kinachofuata. Kama wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au unamfahamu yeyote ambaye amehitimu kidato cha 4 2019 au 2020, fursa kwake kuweza kudhaminiwa masomo ya kidato cha 5 na cha 6 au masomo ya chuo kwa ngazi ya cheti ndio inayofuata baada ya asubuhi njema ya Jumapili ya leo. Nikutakie utazamaji mwema mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV na asubuhi njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane,